Kutokana kama wote tunavyojua katika nchi yetu tunafahamu kwamba tuna vijiji takriban 12,545 ambavyo viko katika halmashauri 185 sawa na wilaya 100 kama na 39 au katika mikoa 26 ya Tanzania bara. Sasa tunao maafisa ugani wetu ambao wapo mpaka sasa hivi ambao ni 7,303. Ukiangalia idadi ya maafisa ugani tulio nao na ukaangalia vijiji tulivyo navyo, manake vijiji vingi vitakuwa havina afisa ugani na kata nyingi zitakuwa hazina maafisa ugani. Tunahitaji maafisa ugani ili tuweze kutoa huduma inayotakiwa 21,268, 21,268. Utaona idadi ni kubwa ambayo tunahitaji ya maafisa ugani, na sisi tunao 7,307. Kwa hiyo ni wachache. Tukaona tuje na mfumo sasa wa kielektroniki ambao sasa utawasaidia wakulima bila kukutana na afisa ugani. Wanaweza wakaingia kwenye mfumo wakauliza swali, akaeleza huduma anayoitaka na akapata majibu yake kwa mtandao moja kwa moja.
Ama mfanyabiashara binafsi ana aggregate analeta kwenye ghala kuu ambalo limesajiliwa na kutambulika. Hapa ndipo tunawaruhusu exporters wanaonunua mazao kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje. Leo tukiruhusu makampuni makubwa yanayopeleka mazao nje yakaenda shambani, kwanza tutaondoa ujasiriamali moja kwa moja, tutaufuta kabisa. Kwa hiyo hawa watu watakapoleta kwenye stakabadhi ghalani, hapa ndiko ambako mnada utafanyika. Mnada huu ukifanyika hapa, unaweza kufanyika mnada wa wazi kwa wafanyabiashara kuweka bidding zao kama tulivyofanya mwaka huu kwenye korosho msimu uliopita. Lakini vile vile unaweza ukafanyika mnada kwa kutumia TMX. Mfumo wa TMX ni platform kama hivyo, na lazima pale ambapo TMX inafanyika kunakuwa kuna screen kubwa, wakulima wanaona, wanakuwa na haki ya wao kusema sawa, hii bei tuko tayari kuuza ama hatuko tayari kuuza.
Soko la awali linakwenda kujibu maendeleo ya uchumi wa viwanda. Kama mnavyofahamu, pamoja na manufaa ya stakabadhi ghalani, lakini changamoto mojawapo ya stakabadhi ghalani ilikuwa viwanda vyetu vya ndani vilikuwa vinakosa malighafi. Kwa hiyo malighafi yote ilikuwa inakwenda nje ya nchi. Nitoe mfano kama viwanda vya korosho. Tangu mwaka 2009 tulipofikia asilimia 40 ya kubangua korosho hapa ndani, baada ya mfumo korosho zote tunauza ghafi India na Vietnam.